Unasumbuliwa na pepo nyoka, weka mkono kwenye tumbo lako. Kuna pepo inaitwa pepo nyoka. Roho ya nyoka inaweza kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Kuna mtu unaota ndoto za nyoka mara nyingi. Maisha yako ni kama yanatambaa tu chini. Hali yako ni kama ni hali ya kuanza tu moja kila mara. Vitu vyako ni kama vitu ambavyo vimefungwa mahali fulani, vinapata mwanga kidogo alafu vinaanza moja. Amini ya kwamba maombi ni dawa, maombi ni tiba. Nataka nikuombee sasa. Weka mkono kwenye tumbo lako. Tambua kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Sawa na Isaya 59 mstari wa 2 na kuendelea. Mungu yuko hapo hapo unaponisikia. Mkono wa Mungu upo, ni mrefu kabisa. Unatosha kukufungua, unatosha kukuokoa. Ili pepo nyoka, hii roho ya nyoka ni roho inayofanyaga uharibifu tangu Adam. Ni roho inayofanya uharibifu mpaka kwenye Ufunuo. Biblia inapozungumza kwa habari ya joka, ni ule mwovu shetani anayekuja kwa namna tofauti tofauti. Kuna mtu anasumbuliwa na roho ya shetani kabisa, roho ya nyoka inakusumbua. Ukifumba macho unaona kama kuna joka. Ukiota ndoto unaota kama kuna joka na kufuatilia. Kitisho kikubwa kwako ni joka. Mambo yako yanafuatiliwa na joka. Leo nakuombea huyo joka akuachie. Ewe roho ya nyoka, toka! Toka we joka! Toka we joka! Toka we nyoka! Shh, toka! Toka na sumu zako. Toka na sauti zako. Toka kwa jina la Yesu na mate yako. Na kuondoa roho ya nyoka. Ungua roho ya nyoka, toka. Ewe pepo nyoka, panda, panda, toka. Wengine mmewekewa kwenye tumbo, amekaa kwenye kiuno, amefunga uzazi, amefunga uchumi, amefunga afya. Ewe roho ya nyoka, roho ya sumu, toka. Kila sumu uliolishwa, kila sumu ya chakula ya nyoka. Haya, panda, ungua, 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 ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Kama ulivyogusa tumbo hapo, moto kwa jina la Yesu. Fire in Jesus name. Moto kwa jina la Yesu. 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 Naamuru roho ya nyoka, toka, lipuka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka. Toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka na kuondoa. Mwache mtu huyu. Shh, toka, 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 toka. Tapishwa, toka, toka, panda, panda, panda. Huyo nyoka anaondoka. Huyo anayepanda na kushuka. Unaona kuna kitu unataka utapike afu kinarudi. Kuna kitu kinapanda, kinapanda, panda, panda. Gusa tumbo lako, tikisa, tikisa namna hii. Lita ya kuachia hilo joka. Achia we joka. Achia kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye tumbo, uliyekaa kwenye ndoto, roho ya nyoka, toka. Fire, fire, fire. Toka kwa jina la Yesu. Imetosha kumtesa, imetosha kumfungia hapo, imetosha kumwekea madonda ya tumbo, imetosha kumwambia na uvimbe, imetosha kumwekea matatizo kwenye tumbo hilo. Toka, toka roho ya nyoka, toka roho ya nyoka, toka kwenye kizazi hicho, toka kwenye uzao huo. Achia watoto, achia nyumba, achia familia, achia miradi, achia mipenyo, achia ndoa. Toka roho ya nyoka unayeua vitu, roho ya nyoka unayekula watoto, unayekula mambo, unayekula mahusiano, unayekula afya, unafanya mtu huyu awe anateswa tu, awe anaumwa tu, magonjwa yanabadilishana, anatumia dozi tangu Januari mpaka leo. Toka roho ya nyoka, toka kifungo cha nyoka, toka kifungo cha nyoka, toka laana ya nyoka, ondoka. Wewe ni laana, umelaaniwa wewe nyoka, na kuapisha, toka kwa mawe ya mbingu, toka kwa moto wa mbingu, ondoka kwa jina la Yesu, na kuapisha, ondoka. Shh, yes. Yes, unafunguliwa saa hii. Unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka na ikuachie sasa. Roho ya nyoka ikuachie, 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 ikuachie. Ikuachie, funguliwa kwa damu ya Yesu. Wekwa huru kuanzia sasa. Wekwa huru, wekwa huru, pokea uzima, pokea uzima. Hayo mandoto yote yakuachie ya nyoka. Hivyo vitisho vya nyoka vikuachie. Hiyo hofu ikuachie. Hayo mawazo, hiyo roho ya mauti ikuachie. Toka roho ya mauti. Toka pepo la mauti na kuona. Ondoka. Ondoka, panda, ondoka. Roho ya mauti ondoka. Unayefanya jisikie vibaya. Unasikia kichwa kinauma, unasikia mwili wako unabadilika. Toka roho ya mauti. Toka roho ya mauti. Moto. Shh, toka. Toka roho ya mauti. Toka pepo la mauti. Toka pepo la mauti. Mwache mtu huyu. Naivua roho ya mauti. Naivua roho ya mauti. Navua vazi la mauti. Nalivua ndani yako. Likuachie. Toka kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, uwe hai sasa, uwe mzima. Natabiri afya, natabiri uzima, natabiri ufungulivu wako, natabiri kila kitu kwako kifunguliwe. Natabiri uwepesi katika mambo yako yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba na wewe kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekufungua.
Uko mtu ambaye unatamani kuonana na mimi na limekuwa ni hitaji lako la muda mrefu, huduma ya kumuona mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ni bure na ninapatikana siku pekee ni Jumanne. Jumanne muda ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mahali ni Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Jinsi ya kufika, ingia YouTube, andika jinsi ya kufika kanisa la Maombi ni Dawa au jinsi ya kufika kwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Utapata maelekezo yote, lakini kumbuka ni Dar es Salaam, Malamba Mawili. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.